Hey yo, mambo vipi? Karibu kwenye Simulizi Arena, sehemu pekee ambayo unapata zile zilizo pop up kwenye mitandao ya kijamii with your girl Jada. Sasa kwa yanayosemekana ama zinazo trend sasa hivi zinazovuma vuma ni kwamba Paula ni mjamzito. Unamaanisha Paula Kajala, mtoto wa P Funk Majani na Kajala Masanja, anaweza akawa ni mjamzito, na sio mwingine. Ujauzito unaweza ukawa ni wa Omari Marioo, kwa sababu ndo mtu ambaye wako sasa hivi kwenye mahusiano. Sasa mimi nikajaribu kuunganisha matukio tu. Sasa juzi aliposti picha ya Ciara akiwa na mimba kwenye Insta story yake bila kuweka caption yoyote, unaelewa, hajaandika chochote lakini ameiposti tu. Lakini sasa leo kama masaa matatu hivi yaliyopita, Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Paula, akaandika congratulations my love, akamtagi pale the real Paula Kajala, akaandika proud of you, I can't wait, akaweka na emoji za love. Ila ambia ni kama vile sura ya Paula imevimba vimba fulani hivi, kama ni dalili za mimba mimba kweli. Anyway jamani, tusije tukasutwa. So Paula akairepost ile, lakini pia mpenzi wake akamnunulia na maua na vitu kama hivyo. Sasa kulingana na ambayo tunaendelea kuyasikia na matukio ambayo tunaendelea kuyaunganisha kutokea mwanzo wa story mpaka sasa hivi, pia nikajaribu kuangalia pia mtiririko wa posting za Paula. Paula alikuwa ni mtu ambaye anapenda kurecord challenge mbalimbali, kujipost sana, atajiweka wapi, Insta story na nini. Ila sasa hivi hizo mapigo ni kama vile hana, yani zimepungua. Ile full picture hamna. Kama hii picha ambayo Marioo amempiga ni kama vile anajiziba fulani hivi tumbo. That is according to picture. Sasa mara ya mwisho Paula kupost ilikuwa tarehe 11 ya mwezi wa 10. Hii sio kawaida yake, tunamjua anapopenda kupost, unaelewa? Lakini hii picha nahisi ni muda kidogo kasi anafanya tangazo ndio alikuwa amepaka hiyo bleach ya pinki. Hata mtiririko wake wa kuposti nao umepungua kidogo, sio mtu wa kuposti sana. Lakini pia kuna story tulisikia pia kwamba yeye na Omari ama Marioo wameenda kumuona daktari specialist kwa ajili ya mambo ya wanawake. So kama ni mimba inshallah, kwa sababu ni jambo la heri. Lakini sisi ambao tunaendelea kuhesabu miezi 9 ikitimia, kama hatutaona mtoto basi tutajua ya kwamba tumebuma. Lakini pia Marioo kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja ya media hapa nyumbani aliweka wazi kwamba sasa hivi msichana wake ameamua kutulia, yani ni kama amemtuliza msichana wake. Kwa hiyo yeyote atakayejichanganya kumsumbua ama kumsema vibaya, kumletea letea maneno mpenzi wake Paula, atakula naye sahani moja. Tunajua nyuma kidogo kulikuwa na story nyingi sana, trending nyingi sana, mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize na Paula, kuhusiana na Rayvanny na Paula. Ila Marioo ameclear there na kusema kwamba sasa hivi mambo yao yako poa, kwa hiyo hataki yoyote yule tena alihusishe jina la mpenzi wake kwenye mambo yoyote, kwa sababu sasa hivi mtoto Paula katulia. So tunaendelea kumwombea pia, kama ninavyosema ya kwamba sasa hivi watu wengi pia hawapendi kuweka wazi ya kwamba wana mimba mpaka pale ambapo wanajifungua. Unajua macho ni mengi sasa hivi. Ila tu kitu ambacho nimesahau kukusomea ni comment ya Baba Levo kwenye post ya Marioo. Marioo alipompost Paula na kuandika congratulations my love, proud of you, I can't wait. Baba Levo tunamjua ambavyo hawezi kutulia. Paula alienda akacomment I love you, lakini Baba Levo akaenda kuandika dume nasikia, dume baba, akaeka emoji za moto na ishara ya kunyanyua mikono juu. Anyway, kisemacho kipo, kama kipo kinakuja. Kwa nini kisije? Waambia tunaomba kije bana. Endelea kufuatilia Simulizi Arena, I'll keep you posted na yanayoendelea. Thank you.